Matumaini yangu hujambo mtazamaji. Ni siku nyingine tena tunakutana katika Jukwaa la Vijana Klabu, ambapo kwa siku hii ya leo Jukwaa la Vijana Klabu tunaangazia fursa zilizopo katika kilimo. Ni kwa namna gani fursa zilizopo katika kilimo? Tutamsikiliza kijana yeye ambaye ni miongoni mwa waanzilishi wa kampuni ambayo imejikita na kuchakata taka kuzirejesha katika mfumo wa mbolea pamoja na wadudu wa kulishia mifugo. Kufahamu mengi zaidi, ambatana nami Edvesta Tarimo mpaka tamati ya kipindi. Karibu sana katika kipindi.
Asante sana.
Tukufahamu kwa majina yako na kila ambacho unachokifanya.
Sawa, kwa majina mimi naitwa Alpha Gabriel Tibachunya. Ni mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Lima ambayo wengine wanafahamu kama Samaki Farms. Naposema mwanzilishi mwenza maana yake namaanisha co-founder. Kampuni yetu sisi inajihusisha na uchakataji wa takataka, especially zile kutoka majumbani, zile ambazo ni organic, maana yake ni yale mabaki yote ya vyakula, iwe ni chakula ambacho umekula kama wali au mboga mboga, matunda, vyovyote hivyo, tunavichukua sisi tunavileta huku site kwetu, tunavichakata na kuzalisha vyakula ambavyo vinatumiwa na samaki, vinatumiwa na kuku na nguruwe, lakini pia hatuishii hapo, tunazalisha na mbolea ambayo inaweza kutumiwa na wakulima.
Tufahamu sasa wazo la kampuni hii, nini hasa kilichopelekea mpaka kuanzishwa kwa kampuni hii?
Okay, asante sana. Sisi wakati tupo shule tumesomea mambo ya samaki, tumesoma mambo ya samaki. Kwa hiyo wakati tunaendelea kujikita humo kwenye samaki, tukajikita zaidi na wafugaji wadogo wadogo. Sasa baada ya kumaliza shule tukawa tumeamua kuanzisha kampuni inayoitwa Samaki Farms. Lengo letu la awali ilikuwa ni kwa ajili ya consultation na kuwasaidia wafugaji wa samaki kuweza kujiinua zaidi kwenye kipato chao. Kwa hiyo wakati tunaendelea kufanya research tukaja kugundua kwamba licha ya elimu na usaidizi ambao tunawapa wafugaji bado wakawa hawapati kile kipato ambacho wanakuwa wanakitegemea. Kwa hiyo katika kuendelea zaidi na kufanya tafiti tukagundua kwamba kuna changamoto ya gharama ambazo wanatumia kwenye uzalishaji. Gharama hizi zinakuwa ni kubwa kuliko vile ambavyo wao wanapata. Kwa hiyo katika kutafiti pia kwa nini kuna gharama, nini kinasababisha zile gharama kuwa juu, tukaja tukagundua ni gharama za vyakula. Kwa hiyo sasa baada ya pale tukapata wazo jingine. Kumbe tukaona okay, consultation pekee haitoshi. Then inabidi tuingie sasa kuja kutafuta mbadala au alternative ya vyakula hivi vya samaki, kwa sababu vyakula vingi ni vile ambavyo vinakuwa imported kutoka nje na vingine pia watu wanazalisha ndani humu humu, ila havitoshelezi. Kwa hiyo unakuta gharama zipo juu. Kwa hiyo sisi tukafikiria tuje na alternative way ya kuzalisha vile vyakula, lakini kwa kutumia tu hizi resources ambazo zipo available katika mazingira yetu ya kawaida, ili tuweze kuwazalishia wakulima kwa bei nafuu ambayo itaweza kuwasaidia basi wakati wanatumia vyakula vyetu waweze kumake profit, yani uzalishaji wao uwe juu, lakini pia na faida wanaoipata iwe juu. Kwa hiyo ndipo hapo tukaja na idea ya kuweza kutumia hawa wadudu ambao wanaitwa black soldier flies, kwa Kiswahili wanaitwa chanzi. Kwa hiyo sisi tunazalisha chakula chetu kwa kutumia hawa chanzi ambao chakula chenyewe ni moja ya hatua za ukuaji wao inayoitwa larva, sisi tunapenda kuita funza. Ndio chakula ambacho wanaweza kutumia wafugaji wa samaki, wanaweza kutumia wafugaji wa kuku, wafugaji wa nguruwe. Lakini pia tukaenda zaidi ya hapo, tukagundua pia kuna fursa katika mbolea, kwa sababu mbolea pia imekuwa ni changamoto sana kwa wakulima wadogo wadogo. Ukiangalia hata walimaji wa bustani, wakulima vijijini, sasa hivi wengi wanatumia zile mbolea ambazo ni chemical made kutoka viwandani. Kwa hiyo kuna muda zinakuwa hazipatikani, lakini pia zile mbolea zinatulazimisha kuendelea kuzitumia kila msimu. Kwa hiyo unakuta ardhi zetu tayari zimeshaharibika. Kwa hiyo sasa sisi tukaona tena hapo kuna fursa. Kwa hiyo kupitia kile kile chakula ambacho tunakichakata kutoka majumbani, tukaja pia na product nyingine ambayo ni mbolea inayopatikana pia kutoka kwenye mabaki yale yale yanaoliwa na hawa wadudu. Kwa hiyo tukapata mbolea ambayo ni nzuri, iko fresh kabisa bila shida yoyote, ambao wakulima wanaweza kutumia, iwe ni bustani au wakulima tu wadogo wadogo.
Tufahamu sasa ni njia zipi ambazo mnazitumia katika kukusanya hizi taka ambazo tumeona kwamba ninyi mnakuja kuzizalisha tena na kuzirudisha katika matumizi mengine kama ulivyozungumzia.
Sisi tunakusanya taka zetu kwa njia mbili tofauti.
Zinaweza kuwa njia mbili lakini zitagawanyika pia zaidi. Taka zetu huwaga tunazikusanya mahala popote pale ambapo tunaweza tukapata taka ambazo ni organic. Taka yoyote ile ambayo wewe binadamu unakula, sipendi kuita taka, naita tu chakula kawaida kwa sababu when you speak of taka manake ni useless, lakini sisi kwa sababu kinatupa vitu ambavyo ni valuable, hatuiti taka, tunatumia ni chakula. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaenda sokoni, mfano Buguruni pale kwenye soko lao la matunda, tukakusanya matunda matunda, iwe ni maembe, iwe ni nanasi, parachichi, chochote kile. Tunaweza tukaenda pia kwenye hotels ambazo ni wapikaji na wazalishaji wa vyakula, tukakusanya pia vile vyakula kutoka kwenye hotel zao. Lakini pia tuna njia nyingine ya kukusanya taka ambayo tunatumia bidhaa nyingine tunayoiita boxi hai. Hii boxi hai ni bidhaa pia ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kusaidia kukusanya yale mabaki ya vyakula kutoka kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo sisi tunakupa bidhaa yetu ya boxi hai, unapokuwa unaweka mle uchafu wako, baada ya muda fulani sisi tunakuja tunaukusanya, tunauleta huku site. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo tunakusanya wa yale mabaki yetu au chakula chetu hiko. Kwa kupitia boxi hai kwenye majumba ya watu, lakini pia ni masokoni na kwenye hotels au restaurants. Pote huko tunapata vyakula ambavyo tunakuja tunatumia kwa ajili ya uzalishaji.
Ipi nafasi ya ajira kwa vijana ambao bado wanahangaika kupata ajira kupitia nyinyi ambao tayari mmeshafungua kampuni ambayo inajihusisha na uzoaji wa taka pamoja na kuzifanya katika marejesho ya matumizi mengine?
Unamaanisha nafasi ya ajira kwa vijana kwetu sisi hapa kwenye kampuni au?
Ndio.
Okay. Kwa sasa tupo karibia 15 ambao tunafanya kazi mahali hapa, na lengo letu ni kuweza kuwafikia vijana wengi zaidi. Uzuri sisi uzalishaji wetu hapa hauhitaji vyeti sana kwamba lazima umesoma degree wala una masters, no. Ni mtu tu tunaweza tukamleta hapa tukampa ile technical knowledge basi akaweza kufanya. Kwa hiyo kwa upande wa ajira, with time kadri tunavyozidi kupambana ndivyo ambavyo pia lengo letu ni kuweza kuwafikia vijana wengi sana, kwa sababu unajua kuna changamoto ya ajira miongoni mwa vijana wengi, na kwa hiyo unakuta vijana wanahangaika kutafuta wapi wapate riziki. Kwa hiyo na sisi sasa kupitia kampuni yetu hii lengo letu ni kuwafikia vijana wengi. Kwa hiyo panapo majaliwa, kabla mwaka huu kuisha, tutaajiri vijana wengi zaidi kwenye kampuni yetu, na sisi lengo letu ni kuwafikia vijana wote wa kike na wa kiume. Kwa hiyo tutawakaribisha kadri muda unavyokuwa unaenda na kadri pia ambavyo na sisi tunakuwa tunazidi kupiga hatua.
Nyinyi mmegeuza changamoto kuwa fursa ya ajira, lakini vijana wengi wanashindwa kugeuza changamoto kuwa fursa ya ajira.
Yeah.
Unafikiri ni kitu gani hasa kinawakwamisha vijana wanashindwa kugeuza changamoto kuwa fursa ya ajira?
Niseme tu sisi kupata wazo hili halimaanishi sisi ni bora sana, nadhani pia ni neema ya Mungu, kwa sababu wapo watu wengi ambao wana uwezo wa kufikiria, wana uwezo wa kuona jicho palipo fursa kuliko sisi hapa. Lakini naona changamoto kubwa ni kuamua. Mara nyingi sana vijana tunashindwa kufanya maamuzi ya kuweza kufanya execution ya wazo ambalo mtu upo nalo. Lakini pia siwalaumu vijana, mazingira pia yanakuwa yanatufunga sana. Huku mwanzo ni kugumu sana. Kwa hiyo vijana kujipata, mfano kama sio mtu ambaye umetokea familia ya kitajiri, mwanzo mnakuwa hamna pesa hata ya kulipana, inabidi mfanye kazi, mfano mnavyoenda kukusanya takataka huko mnatumia magari. Sasa gari kulikodi, mfano kutoka hapa mpaka kule Buguruni inaweza ikakosti karibia 100,000. Kumbuka hapo hamna mtu ambaye anakuwa anawadhamini. Kwa hiyo unakuta vijana pia zile changamoto ambazo wanaona walikuwa wanazitazama mwanzo kabla ya kuanza wazo ndio zinakuwa zinawakwamisha kuweza kupiga hatua. Kitu pekee ambacho naweza nikawashauri vijana ni kwamba wanaweza wakaanza na chochote kile walichonacho. Wasiogope. Ingia, kadri unavyokuwa unapiga hatua, unavyozidi kutembea, ndivyo ambavyo unazidi kuona namna gani unaweza ukatatua zile changamoto ambazo unahisi kwako haziwezekani. Kwa hiyo vijana mawazo wanayo, vijana ubunifu wanao, ila kitu pekee ambacho wanakosa ni maamuzi. Kwa hiyo vijana waamue ili basi waweze kuanza na kile kile kidogo ambacho wanacho, lakini with time, unajua hamna anayeanzia juu. Kila mtu anaanzia chini, kama mtoto tu ambavyo anaanza ukuaji wake. Ataanza taratibu, anajikokota, baadaye ataanza kutambaa, ataanza kukimbia and then hivyo. Kwa hiyo hata vijana pia naamini wanayo mawazo, wanazo fursa nyingi sana kichwani mwao, ukiongea nao wanazo fursa nyingi sana. Kwa hiyo wasiogope, waanze pale pale ambapo wanafikiria hapawezekani, hapo hapo ndipo sehemu ya kuanzia, and then Basi wataona njia mbele ya safari.
Katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii niliangalia ukurasa wa mwanzilishi wa hii kampuni Arnold Shoko kama sijakosea, nikaona kwamba ni mtu ambaye ni msomi, lakini pia ni mtu ambaye kuna watu nyuma yake wamemshika mkono katika kuanzisha hii kampuni.
Sawa. Yeah.
Je, unafikiri kwamba ni kitu gani ambacho kifanywe na vijana ambao tayari wao wameshapiga hatua katika kuwashika mkono wale vijana ambao na wenyewe wanatamani kufikia zile ndoto ambazo wanamuona mtu fulani amesoma?
Nafasi yetu sisi kuweza, au nafasi ya kiongozi wetu kuweza kuwashika mkono wale wengine ambao wanatamani kufanya kama yeye alivyofanya. Nadhani kitu cha kwanza ujue, unapokuwa unafikiria kufanya kitu lazima utafute wale watu ambao wamefanya kile ambacho unawaza kukifanya. Kinaweza kisiwe kama kile kile, lakini njia ambazo walipitia wao unaona kabisa ndio hizo njia ambazo na wewe unatakiwa kuzipitia. Kwa hiyo ni kuwatafuta. Mfano sisi tupo available, ukituhitaji kwa ajili ya mawazo, kwa ajili ya kujua njia gani tumepita, tunaweza tusiwe na uwezo wa kusaidia financially, lakini in case unahitaji mawazo ya nini ufanye, wapi upite, na sisi bado hatujafika, bado kuna mahala, bado kuna stage ambayo tunatamani tufike, lakini kwa hapa tulipofika tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo vijana tunaweza tusisaidiane financially, lakini mawazo pia yakakujenga kwamba bana, wewe kwa sababu ya hili wazo ambao unahitaji kufanya, basi pita hapa hapa na hapa. So kitu kikubwa ni sisi kuwa tunasaidizana. Tunaweza tusiwe tuna uwezo wa kusaidizana financially, lakini hata mawazo na pia kutiana moyo, kwa sababu unakuta mtu mwingine ameanzisha then amefika stage fulani akaacha kwa sababu ya changamoto zilizopo, ila ukija ukachunguza utagundua kwamba kumbe changamoto ambazo mimi naziona ndo zile zile hata wakina Nodi wanazo. Pengine sometimes mnakuwa hamna hela, lakini mnatamani mfanye kitu. Kwa hiyo mnafanyeje? Haya, kuna muda mnakuwa timu ya watu wengi, lakini sio wote ambao mnakuwa active. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anashindwa kuvaa ule uhalisia wa upambanaji, anaona hiki kitu ni kizito sana, siwezi kupiga hatua, anaamua kufanya nini? Kuacha. Kwa hiyo naamini vijana tutiane moyo, vijana tusaidiane pale ambapo tunaweza, iwe kimawazo, connection, experience ambazo watu wengine wanazo kuwazidi wengine, nadhani zinaweza zikatumika kuweza kushikana mkono kama vijana, tukasonga mbele na kupiga hatua. Kwa hiyo with time, kadri vijana ambavyo tutakuwa tunajiinua, ndivyo ambavyo tutakuwa tunazidi kucover hili gap la ajira ambalo linakuwa linatusumbua au linasumbua vijana wengi.
Nyinyi ni vijana ambao tayari mmeshapiga hatua na nyinyi ni wasomi, lakini kuna kijana ambaye yupo kijijini, pengine amesoma na mwingine hajasoma kabisa, lakini anatamani kufikiwa na hii elimu ambayo mlionayo nyinyi, ambayo mmegeuza changamoto kuwa sehemu ya fursa ya kujiajiri. Mna mkakati wowote ule wa kuweza kutembelea vijana vijijini ama shule ama sekondari kuweza kuwapa ili elimu ambayo sio elimu ya darasani, ili waweze kuondokana changamoto ya ajira ambayo imekuwa ni kilio kwa vijana wengi?
Yeah, of course, speaking of kupiga hatua, naomba niseme hatujapiga hatua sana, lakini sio mbaya hapa tulipo. Na sisi lengo letu mojawapo ni kuweza kuisambaza hii elimu kadri tunavyoweza. Na lengo kuu, kwa sababu ni small scale farmers tunaokuwa tunawagusa zaidi, ndo huko huko vijijini waliko wengi. Kwa hiyo tunatafuta watu wa kupatana nao, watu ambao wanaweza kadhamini pia hii elimu yetu kuweza kufikia watu wengi zaidi vijijini, sio vijijini tu, hata mijini pia watu wengi unakuta wanahitaji hii elimu. Tegemei tu kama hivi nyinyi mje ndipo taarifa iwafikie wale watu, lakini with time na sisi tutakavyokuwa tumejipanga, tutakavyokuwa tuko stable financially, tutaanza kutembelea sehemu mbalimbali tukitoa elimu hii vijijini, mijini, shule ya msingi huko, sekondari, advance, hata vyuoni pia tutafika. Kwa hiyo sisi ni swala la muda, kote tutafika vijijini. Nadhani tu ni Mungu akitusaidia tukaweza kupiga hatua na kuweza kufikia stage ambayo tunaweza tukapangilia bajeti zetu vizuri, basi hiyo tutaianza na wote wataweza kufikiwa kadri ambavyo sisi tutafanikiwa. Pale ambapo tutakuwa tunakwama, tukipata partners ambao wanaweza kutushika mkono na kudhamini basi elimu yetu kuweza kufikia watu vijijini, basi tutakaa nao chini, tutaona namna ambavyo tunaweza tukafanya ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu ni fursa ambayo mtu popote pale alipo anaweza kaifanya na anaweza kawasaidia, kwa sababu pia unakuta makundi mengi ya watu vijijini huko, wasomi nini, wafugaji pia ni wengi ambao I mean wale wanaojihusisha kwenye kilimo na ufugaji. Kwa hiyo pia itakuwa bora zaidi ambapo pale tutakapoweza kuwafikia. So Sisi tunaendelea kupambana kwa uwezo wetu and tutafika hatua hilo ambalo umeleta mbele yetu kwamba kuweza kuwafikia watu, tutalifanyia kazi. Ni moja ya vitu ambavyo vipo kwenye listi ya mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye.
Nikiangalia eneo lenu hili ambalo mmefanyia eneo ya uwekezaji wa kutengeneza mbolea pamoja na wadudu kwa ajili ya kulishia mifugo. Kuna mashelfu nimeyaona lakini hayana kitu chochote.
Yeah.
Tufahamu sasa, na hapo umezungumzia kwamba mnakusanya taka kutoka majumbani na sokoni kama ambavyo umezungumzia, mnazichakata, mnaziweka katika process ya kuchakata na kugeuza kuwa katika mbolea pamoja na hawa wadudu. Tufahamu hizi shelf za nini hasa?
Ah, okay. Kama unavyoona hizo shelf zina hizo tunaziita crates. Hizo crates ni tuseme ni kifaa au niseme ni vyombo ambavyo sisi tunatumia kuzalishia wale funza ambacho ndio chakula. Kwa hiyo unaona pale nje tumeweka lundo zile za mbolea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kile chakula tunapokileta tunakifanyia kwanza processing. Maana yake processing ni kwamba tunakichakata, tunakisagasaga into fine nini substances, maana yake vidogo vile ambavyo vinaweza vikatafunwa na hawa wadudu. Kwa hiyo tukishachukua ile ndo tunaleta tunapanga kwenye hizi shelf sasa zile vyakula. Tukishapanga kwenye shelf humu, maana yake tunapotoa mayai kwenye hiki kifaa ambacho unakiona hapa au kwenye hii duara, ndo tunakuwa tunategea mle ndani kwenye zile shelf. Kwa hiyo mayai yanapokuwa yanakuwa larva, yanakuwa yanadondoka, yanapokuwa yanafanya hatching, yanakuwa yanadondoka kwenye zile crates kwa sababu zinakuwa zina vyakula. Kwa wale wadudu wanapokuwa wanadondoka ambao ndo funza wadogo, wanakuwa wanakula kile chakula. Then wakishakua sasa tunawahamisha, tunaweka huko ndani hizo shelf, tunatoa vile vyakula, tunaenda tunavimwaga pale nje ambapo sasa ndio ile mbolea ulioiona. Kwa hiyo ukikuta hivi labda mfano yapo wazi, tunakuwa sometimes tumefanya uvunaji. Maana kama vile mbolea iko pale nje, kwa hiyo tumefanya uvunaji. Kwa hiyo next time tena tunajipanga ndani ya wiki hii tutaleta tena vyakula vingine kwa ajili ya kuendelea tena na process za uzalishaji.
Kuna kitu ambacho umenifumbua macho, pengine na mtazamaji akifahamu sasa. Umesema zile taka lazima kwamba mtu aweze kufikisha pengine tani 1 na kuendelea. Je, hiki kiboksi ambacho unachokizungumzia mtu afahamu kwa mapana kwamba sija akakwambia kwamba ninataka kumbe nitaka ndoo moja au pengine hata kimfuko tu ameweka. Tuzungumzie, tuangalie sasa nyinyi ambazo mnazozungumzia hasa hiki kiboksi kama kiboksi ni kiboksi cha aina gani?
Boksi hai sio kama vile vidogo ambavyo wanawekea watu maoni aidha posta au kwenye taasisi. Boksi hai ni kubwa kabisa, ni kubwa na mle unaweza ukaweka taka ambazo zinaweza zikafika mpaka nadhani kilo 500 mle ndani. Kwa hiyo kwa nini sisi tunahitaji tuite ukiwa na taka nyingi? Kwa sababu tunahitaji taka nyingi kwa ajili ya uzalishaji. Na pia ukiangalia gharama ambazo tunatumia, itapendeza kama tunapokuja kwako tu tunafuata mzigo mkubwa. Kwa hiyo hata sisi kwenye boksi hai zetu, taka ambayo inakaa mle mpaka kinajaa, sisi tunakuja kuichukua ni taka nyingi sana ambayo tukileta huku sisi inatusaidia. Kwa hiyo bahati mbaya nyingi zipo kwa wateja wetu. Kwa hiyo pengine tungekuwa na access ya kuweza kumfikia mteja, ungeweza kuona ile size ya box hai ambayo unaliongelea, lakini ni boksi fulani kubwa, ni kama sanduku. Kwa hiyo unaweza ukaweka taka nyingi, unaweza ukatumia hata mwezi mzima bado hujalijaza, liko tu pale.
Nimeshazoea kwamba nikienda kampuni nyingine ambazo unasikia kwamba wanatengeneza mbolea kunakuwa na mashine na mitambo, lakini hapa kwenu nimeona tu ni hizo shelf ambazo mmezipanga na maeneo ambayo mmeyatenga kwa ajili ya kumwaga zile taka. Kwenu nyinyi hapa mnachakata chakataje mpaka mnaweza kupata mbolea iliyokamilika?
Okay, awali wakati tunakuja nikwambia tunajaribu kutengeneza, sio tunajaribu, tunatengeneza vitu ambavyo ni valuable, lakini at a very low cost. Gharama ambayo haitakuja kumwathiri na mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo sisi hapa vitu pekee ambavyo tunatumia ni uwezo wetu. I mean ile technical knowledge ambayo tunayo kwenye huu uzalishaji, na anayefanya vyote hivi uchakataji wa mbolea hizo, I mean vyakula mpaka kwa mbolea ni mdudu wetu huyu, au yote anafanya yeye. Kwa hiyo wakati yeye anaendelea ku feed kwenye kile chakula, vile vinavyobakia anatuachia mbolea automatically. Kwa hiyo ukipata muda utaona pale mfano wa hiyo mbolea ambayo unaiongelea. So tuseme mdudu yeye anatusaidia sisi kufanya kila kitu.
Sisi tunachofanya tu ni control, kuhakikisha mdudu tunampatia mazingira mazuri ya yeye kuweza kusurvive na kuweza kutuzalishia kile ambacho tunakuwa tunakihitaji.
Katika hiki ambacho mnachokifanya mmewalenga akina nani hasa?
Okay, sisi tunalenga small scale farmers, hapo namaanisha crop farmers, lakini pia na wafugaji ndo walengo wetu wakubwa. Kwa hiyo kama mtu ni mfugaji wa kuku, ni mfugaji wa nguruwe, ni mfugaji wa samaki, hao wote ni watu wanaotuhusu sisi. Lakini pia kama mtu ana bustani, ana shamba, anahitaji mbolea, hao pia ni watu ambao wanatuhusu sisi. Kwa hiyo sisi tunadili kwa kifupi, tunakuja kubadilisha ile notion ya wakulima ambayo ipo sasa. Ukulima ni gharama, wakulima sometimes una changamoto nyingi, na ukija kuangalia changamoto nyingi, ukija kufuatilia ni kwenye cost za production. Cost za production utakuta ndio hivyo vyakula na mbolea. Kwa sisi tunamletea mkulima bidhaa, vyakula na mbolea ambazo atazipata kwa bei nafuu na zitaenda kumfanyia uzalishaji mkubwa zaidi kwake.
Tuangalie sasa kitu chochote kile ambacho kinazalishwa kwa ajili ya matumizi mengine kama mifugo hivi, lazima kinakuwa na viwango fulani kutoka maybe labda tuseme kwamba TBS ambao ndio wanaidhinisha kwamba hiki kitu kikitumika kwa mfugo huyu kinakuwa ni salama hata kwa yule mlaji. Kwenu nyinyi likoje hapa?
Tuko kwenye process za kuendelea kuzifikia taasisi mbalimbali ambazo lazima zitufanyie registration, lakini kwa research ya shule tushafanya sisi, tushamaliza. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kufanya registration. Hizo taasisi zote tutazifikia, zitapima chakula chetu na sisi tunakiamini kwa sababu tumeshafanyia research, then vibali vikitolewa tutaendelea zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi. Yeah.
Kuna msemo ambao unasema kwamba vijana hawataki kujishughulisha, si kwamba kweli kuna changamoto ya ajira, bali ni vijana wenyewe hawataki kujishughulisha. Kwako hili unalichukuliaje na una mtazamo upi kuhusiana na kauli hii ambayo mara nyingi sana unaisikia ikizungumzwa tu mitaani?
Mimi sitaki kusema kwamba vijana hawapendi kujishughulisha, lakini pia na mazingira sometimes yanakuwa yanatukwamisha kama vijana. Kuna muda vijana wanatamani kujikwamua. Unadhani kuna kijana anapenda kushinda amelala au tu yupo ndani? Hapana. Ni ile access pia ya kuweza kuzifikia hizo fursa ziliko. Kwa hiyo ndo hapo tu vijana tunahimizana kwamba kijana amka, ingia mtaani, jichanganye na watu, ongea nao, kwa sababu kupitia watu ndio utakuta mawazo yaliko. Kwa hiyo sitaki kuhukumu kijana yoyote kwamba labda ni uzembe au ni kutopenda kujituma, hapana. Mimi na imani vijana wanapenda kupambana, vijana wanapenda kupiga hatua zaidi ya pale walipo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba kama vijana tusikate tamaa, tuendelee tu kuzitafuta fursa, tuendelee connect na watu mbalimbali. Unaona watu wanafanya kitu fulani ambacho wewe unatamani kuwafikia pia uweze kuingia. Kwa hiyo mfikie mtu, kama huwezi kumfikia physically, lazima utapata mawasiliano naye. Mpigie simu bana, mimi ni 1 2 3, natamani niweze kujumuika nanyi. Kama nafasi ipo atakuita tu, utaweza kujiengage, utaendelea kupambana kutafuta fursa nyingi zaidi ukiwa mle mle ndani. Lakini vijana, mimi nachoamini vijana wa Kitanzania ni wapambanaji, ni vijana ambao wanajitafuta kila kunakokucha, ila tu access ya kuweza kuzifikia zile fursa ziliko ndio inabaki changamoto ilipo hapo.
Unafikiri nini kifanyike ili vijana waweze kujiajiri na kutoa ajira kwa watu, kwa vijana wengine ambao hawana ajira?
Nadhani sheria ziweze kubadilishwa. Baadhi ya sheria zinakuwa zinabana vijana pengine kuweza ku-execute mawazo yao. Mfano kama juzi nimeona pale rais amesema kampuni changa zitaweza kusamehewa kodi between 6 mpaka 1 year. Kwa hiyo hiyo ni nzuri kwa sababu moja pia vitu ambavyo vinakuwa vinakwamisha kampuni changa kama hivi za vijana, hamna kipato cha kutosha, inakuwa ni kodi zile. Unakuta huku chini inatakiwa mlipe pesa ili muweze kuendelea mbele. Kwa hiyo mawazo kama hayo ambayo rais ametoa ya kuweza kusamehe kampuni changa kwa kulipa kodi between 6 mpaka 1 year ni vitu vizuri pia. Lakini pia vijana kama vijana tuendelee kusoma. Simaanishi kusoma mambo ya shule, kusoma tu taarifa, kusoma tamaduni ya nchi mbalimbali. Mfano upo interested labda na kilimo, unaweza ukatafuta nchi ambao wewe unapenda, ukasoma kilimo chao wanakifanyeje, kwa sababu kilimo ni kile kile, tutazidiana tu technology na namna wanavyofanya, lakini kupitia kuwasoma wale watu unaweza kupata kitu ambacho ni applicable pia kwenye nchi yako.
Kwa hiyo vijana tuendelee kufanya tafiti kwa kadri tunavyoweza, lakini pia hizi sheria huku zikiweza kubadilishwa, na imani vijana wengi wataweza kuajiri vijana wengi zaidi, lakini pia na vijana watapata nafasi ya kuweza kuingia na kuweza kufanya kile ambacho wanakuwa wanatamani kufanya.
Mwisho kabisa, ni kipi ambacho ulichonacho cha kuambia jamii kuhusiana na mtazamo chanya juu ya vijana, kwamba vijana hawataki kujibidisha, wanapenda tu kukaa na kulalamika kwamba hakuna ajira, huku tukiona kwamba baadhi yao wanashindwa kupata mtu wa kumshika mkono ili aweze kunyanyuka na kuweza kujikwamua, hasa tukiangalia swala zima la kupata mtaji?
Nadhani especially kwa wale ambao ni wakubwa au jamii nzima kwa ujumla, nadhani sio muda wa kutupiana, kunyosheana vidole kwamba vijana ni wazembe, vijana hawapendi kujituma. Hapana. Vijana wanatamani sana kuweza kupata mahali popote pale ambapo wanaweza kujishikiza wakapambana. Sema ndo hivyo, finyu wa hizo fursa wanazipataje? Kwa hiyo mimi natamani jamii iendelee tu kuwatia vijana, isiwape pressure sana na kumuona kijana basi ambaye amesoma yupo tu hana ajira hafai. Hapana, vijana waendelee kutiwa moyo, lakini pia vijana nao tusilale, tuendelee kupambana kwa sababu bado tuna nguvu, bado tunaweza kuzitafuta fursa. Kwa hiyo na sisi sasa tusilalie tu mgongo na kuendelea kusema serikali ajira, ajira, ajira. Of course serikali pia ina wajibu wa kuweza kutupatia ajira, lakini je, kama imezidiwa sasa vijana tutaendelea kuzisubiri hizo ajira? Kwa sababu watu wanakaa miaka 10, miaka 20 hawajapata ajira hizo ambazo vijana tunatamani tuzipate. Sasa in case sasa ni wewe, hiyo miaka 20 ikikufikia wewe, utaendelea kukaa nyumbani unaisubiri hiyo ajira ije? Umeona? Kwa hiyo vijana tusilale pia, tuendelee kuzisaka fursa kadri tunavyoweza. Fursa zipo japo sio nyingi, lakini na imani ukimwomba Mungu ukaweka jitihada, ukazipambania zile fursa, utapata mlango wa kutokea pembeni, utaanza pale pale ambapo utakuwa umefikia.
Ni lipi neno yako ama kauli yako ya kumtia nguvu kijana ambaye yupo kijijini, hajasoma, anatazama kipindi hivi sasa? Neno lako la kumpa moyo ili aweze kunyanyuka hapo alipo na kuweza kufanya kitu chochote kile ambacho kitamsaidia yeye kuikwamua familia yake.
Kitu pekee naweza kusema kwamba maisha sio elimu. Maisha sio elimu, na tunapoongelea kijijini sio pia eti vijana wote wanayo maisha ambayo sisi tunakuwa tunayafikiria. Vijana wengine wamejiestablish vizuri, wana familia zao na wana pesa na hawajasoma. Kwa nadhani hivi ni vitu ambavyo hata vijijini huko tunapotoka, unaweza ukarudi hivi wewe ni msomi, lakini nikirudi kijijini kwetu kuna wale ambao nimewazidi elimu, pengine hawajafikia elimu ambayo niko nayo mimi. Wamenizidi pesa, wamenizidi labda kuwa na familia na vitu vingi sana. Kwa hiyo bila kujali kwamba kijana yupo kijijini amesoma au yupo mjini hajasoma, amesoma au hajasoma, vijana tuamke, vijana tupambane, vijana tusikate tamaa, vijana tuzitafute fursa ili tuweze kujikwamua na umaskini, kwa sababu umaskini sio kitu kizuri na unahitaji nguvu sana kujitoa kwenye ile level ya umaskini kuweza kupanda. Kwa hiyo hii haina kulenga kwamba kijana aliyeko jijini peke yake. Hii inalenga hata vijana walioko mjini. Hii haina kulenga kwamba kijana amesoma au hajasoma. Yote yule amesoma hajasoma, wapambane. Tupambane kwa pamoja na imani, tukiweka nguvu pamoja, tukiweza kupeana mawazo, tukiweza kushikana mkono pale ambapo tunaweza, mimi na imani vijana wa Kitanzania tunaweza tukainuka na kupiga hatua zaidi ya hapa ambapo tulipo. Kwa hiyo tujitahidi sana tutoke kwenye ile comfort zone ambayo unakuta wengi tumekaa tumeridhika.
Asante sana, nikushukuru kwa muda wako.
Mimi nawashukuruni pia, karibuni tena, tumefurahi kuwa pamoja nanyi.
Kipindi cha Vijana Club kwa siku hii ya leo tulikuwa tunazungumza na Alpha Gabriel ambaye ni mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Lima ambao wamejikita na kuzalisha mbolea pamoja na kugeuza taka kuwa chakula cha kulishia mifugo, ambapo wao wanapatikana katika maeneo ya Mbopo Madale jijini Dar es Salaam. Tamati ya kipindi hiki ndiyo maandalizi ya kipindi kingine kinachokuja. La kwangu jina ni Edvesta Tarimo, nyuma ya kamera alikuwa Sylvester Ndomba pamoja na Innocent John. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television.